Kamati ya uchunguzi iliyoundwa na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian ili kufuatilia malalamiko ya wamachinga yaliyotolewa bungeni na baadhi ya wabunge wa mkoa wa Tabora kuwa zoezi la kuwapanga wamachinga halikuzingatia misingi ya haki imekamilisha uchunguzi wake. Katika taarifa yake kwa mkuu wa mkoa, mwenyekiti wa kamati hiyo Silinde Gumanda amesema kamati imejiridhisha kuwa zoezi la ugawaji vibanda lilifanyika kwa uwazi na wamachinga wote walishirikishwa kikamilifu.
Tume imebaini kuwa ugawaji wa vibanda hivi vya machinga ulifanyika ulifanywa na shirikisho la wamachinga kwa kushirikiana na halmashauri kupitia hii kamati ya wamachinga wenyewe ambao waliiunda. Na zoezi hili la ugawaji wa vibanda liliendeshwa kwa njia ya wazi, maana walikuwa wanachukua kuponi. Tume pia haikuweza kubaini watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora, madiwani wa kata yoyote ndani ya halmashauri hiyo, wala kiongozi yote yule wa kiserikali anayemiliki kibanda eneo la Machinga Complex, licha ya kuwepo malalamiko kutoka kwa baadhi ya wamachinga na waheshimiwa wabunge.
Baadhi ya wamachinga waliodaiwa kunyimwa vibanda wamejitokeza na kukanusha madai hayo huku wakitoa ufafanuzi wa kilichotokea.
Kasimu katika watu waliogoma kuandikwa alikuwemo. Na kwa nini aligoma kuandikwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa? Zile meza zilizokuwa pale mbele ilikuwa ni miradi yake yeye, kawapangisha watu yeye. Kwa hiyo wakiandikwa majina watapata wao watu, yeye atakosa. Kwa hiyo akawagomea kuandikwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ziko haki nyingi za eneo lile ambao amediriki kuzipoteza haki za wale kina mama, ni pamoja na ndugu yetu Kasimu, maana aliwaambia watoke kwenye meza na hakuna mtu kuandikishwa, ndio atabaki kwenye meza. Na sisi tulichokuwa tunakijua, tunayemkuta kwenye biashara ndio tunayemwandika.
Kamati ikaniuliza, hapa tunakuandika wewe au unafanyaje? Nikasema hapana, muandikeni jina, andikieni jina la mtoto wangu, kwa sababu patabomolewa, basi niandikieni jina la mtoto wangu, hata nitakapokwisha kupata nafasi hiyo tabaki na miliki mimi mwenyewe. Kwa hivyo mimi mwenyewe ndo nilipenda liandikwe jina la mtoto wangu badala ya kuandikwa mimi mwenyewe. Ana miaka 18.
Mwakilishi wa mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Seif Salum Seif amesema kamati hiyo imewasaidia katika kuondoa malalamiko ya wamachinga na halmashauri inaendelea na zoezi la kuboresha miundombinu ya eneo la wamachinga.
Marekebisho ya miundombinu kwa mfano kama taa, maji, vyoo tayari yako katika hatua za mwisho za manunuzi ili tuweze kuweka miundombinu hii mizuri kwa ajili ya ufanisi wa lile eneo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya muda tutafanya uhakiki. Naomba hii ijulikane kwamba tutapita kibanda kwa kibanda, tutakuwa tuna vigezo vyote. Zoezi litakuwa shirikishi, machinga na machinga wengine na vyombo vyote vitahusika ili kuhakikisha kwamba mtu mmoja anakuwa na kibanda kimoja na sio mtu mmoja anakuwa na vibanda vingi ambavyo kimsingi kama ulivyoelekeza inakuwa ni tamaa.
Mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Dr. Batilda Burian ameitaka halmashauri ya manispaa ya Tabora kuhakikisha zoezi la kuwapanga wamachinga linazingatia sifa, usawa na uwazi.
Ugawaji huu sasa ambao umefanyika ni lazima tukubaliane kwa pamoja, pamoja na kwamba mlisema mmewapa watu ambao walikuwa katika maeneo ya barabara, kwenye maeneo ambayo yana miundombinu ya umeme na vitu kama hivyo, lakini yule ambaye hana sifa ya machinga, ambaye tayari analipa kodi na anakubalika kama mfanyabiashara mkubwa, wakati yule katika definition yetu ya hii ya Machinga Complex pale hastahili. Kwa hivyo najua hii ni hatua ya kwanza, na manispaa muangalie huduma za kuwawezesha machinga wa daraja mbalimbali, daraja ya kwanza na daraja la pili na hata la tatu. Mabanda mengine myaweke katika ngazi ambayo wataweza kulipa kodi kubwa, wale ambao tayari wana maduka yao, lakini wanafanya huduma hizi kwa kuwapa watu wanatembeza, wakawa na mabanda ambayo yatakuwa ni makubwa kidogo, lakini pia yatakuwa na kodi kubwa kidogo. Lakini kama nilivyosema, zoezi liendelee, lakini muendelee kwa weledi zaidi, kwa uadilifu zaidi na uaminifu zaidi.
Kimwaga Shabani, Uyui Digital.